Niko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa jibu kwa swali ambayo mara kwa mara inazoea nijia kusema ni nani baba yangu wa kiroho, ni nani aliyenilea? Ni swali kubwa ambalo kila siku linanijia, kila wakati, zaidi pale ninapofanya huduma na ninapomaliza huduma, watu hujiuliza ni nani aliyekulea. Lakini nataka nitoe majibu na nitakuwa kabisa wazi katika majibu yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao walisimama mbele zangu au ambao wale mimi nililelewa kwa miguu yao. Ni wengi sana na kazi zao, hata kama mimi mwenyewe sisemi kuwa ni kubwa, lakini zinaonekana hata katika huduma tunayoifanya kuwa walijitahidi katika kutulea na kutufundisha maneno ya Mungu katika mwongozo wa kiroho. Kwa ajili ya hiyo Paulo anaongea, anasema ya kuwa mmoja alilima, mwingine akapanda mbegu, lakini anayekuza ni Mungu. Anayekuza ni Mungu, ila kuna yule anayelima, kuna yule anayepanda mbegu, lakini kuna yule anayenyeshea mbegu na kufanya mbegu zikue, zikomae, naye ni Mungu. Kwa ajili ya hiyo nataka niseme kwamba nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Namshukuru Mungu sana. Acha nianze kutoa shukrani zangu kwa mchungaji Mshi Mwendapeke Shadrack, mchungaji wa kanisa la Witem CEPAC Imani Panzi Kongo, Bukavu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kipawa ambacho Mungu aliweka ndani. Kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yake, kwa sababu kupitia kipawa au huduma hiyo ya walimu wa neno la Mungu, neno la Mungu la uzima lilikuwa kama vile kwangu msisimuko au niseme mripuko mkubwa. Ni kama vile pana bomu ambazo zilikuwa zimetegwa, lakini ambazo zilikuwa zili explode kupitia huduma ya mchungaji. Kweli kabisa mafundisho yale ambayo tuliyapokea kwake yalitia msisimuko mkubwa na shauku mpya ndani yetu ya kufanya huduma na kuhubiri Injili, Injili ya msalaba, Injili ya kweli, Injili isiyogoshiwa, Injili inayopeleka watu mbinguni. Kwa ajili hiyo natoa shukrani zangu sana kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu, mchungaji Mshi Mwendapeke Shadrack kwa hiyo huduma. Jambo la pili ni kutoa shukrani zangu kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Bya Mungu Kalunga David ambaye anakuwa mchungaji wa Nuru Mission Uganda inayopatikana Nakivale, mchungaji wa kanisa hilo la CEPAC. Natoa asante sana kwa malezi pia na kwa ajili ya neno la Mungu. Pia amekuwa baraka kwangu na mfanyakazi mwingine ambaye kwake tumejifunza mengi na tunaendelea kujifunza, na ni kanisa ambalo minapatikana ndani kwa sasa. Ni kanisa ambalo mnapatikana ndani kwa sasa kwa huduma yote tunayofanya. Mungu apewe sifa kwa sababu wamejitahidi kabisa katika kutulea na kutufundisha neno la Mungu.